Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata muda wako kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Huwa napenda kukukumbusha ikiwa bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo mbalimbali ikiwemo vya kitaifa, hali kadhalika kunako vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana. Kumbuka hii ni Talent Online TV na ni muda ule ambao tunapeana tu kile ambacho tumekuandalia. Kumbuka pia kuachia comment tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Hii itakuwa umetisha sana bwana. Story ambayo ninayo ni kutoka pale Msimbazi. Tunafahamu kwamba Simba waliweza kufanikiwa wenyewe wanakuambia wameweza kutanguliza mguu mmoja mbele baada ya kumfunga Orlando Pirates, na hatua inayofuata sasa hivi ni ya marudiano niseme hivyo, na wataenda tarehe 24 ni Jumapili ya mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2022 pale Afrika ya Kusini. Sasa nimejaribu pia kutazama picha ambazo kwenye ukurasa wa Instagram wa Simba wameweza kuziachia, ni picha ambazo ni za mazoezi. Nikaona sio vibaya nikushirikishe kwa sababu tunaamini chochote ambacho kinahusiana na michezo basi utakuwa unakipata hapa hapa Talent Online TV. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kukaa na sisi kama nilivyokuambia hapo awali, tufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Nadhani itakuwa sasa ni wasaa kamili wa kukusogezea zile picha 10 ambazo zimeonyesha wachezaji wa Simba, lakini pia ni kikosi kizima cha Simba kikiwa kwenye uwanja wao ule. Nadhani itakuwa ni Bunju pale, Bunju wakiwa wanafanya mazoezi kama nitakuwa sijakosea, sawa. Picha ya kwanza hapa namuona Chris Mugalu akiwa na Enoch Inonga ama mwite Varane, lakini pia picha ya pili namuona Shomari Kapombe na Peter Banda. Picha ya tatu namuona Jonas Gerard Mkude, Rally Bwalya, Kibu Dennis, Mzamiru Yasini wakiwa wanapiga tizi la kufurahia. Wenyewe wanakuambia tumerudi mazoezini kujiandaa kwa mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika. Lakini pia picha ya nne yuko Israeli Patrick Mwenda, lakini pia yupo Yusuf Mhilu.